سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير، على البشير النذير والسراج المنير، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tunaendelea na darsa yetu ya asiratu nabawiyya kupitia kitabu Nurul Yaqin fi sirati Sayyidil Mursalin cha Al-Sheikh Muhammad Afifi Al-Bajuri المعروف بالخضري رحمه الله تعالى. Na leo tutaanzia kwenye Ghazwatu Badrin al-Kubra. Ghazwatu Badrin al-Kubra, tutaanza hapo. طيب اقرأ. Ghazwatu Badrin, Ghazwatu Badrin al-Kubra, vita vikubwa vya Badri. Hii al-Kubra ni nati ya ghazwa, vita vikubwa vya Badri, kwa sababu tayari vilitangulia kitu kilitangulia katika vita vya Badri, lakini hakupatikana mapigano. Tumesoma Ghazwatu Badri al-Ula, vita vya kwanza vya Badri ambavyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alitoka kwenda huko Badri, akamfanya khalifa Madina Zaid ibn Haritha. Kwa hiyo ile ilikuwa ni Ghazwatu Badri al-Ula. Sasa hii ndio ile yenyewe kubwa ambayo kwenye Qur'ani imeitwa kuwa vita hivi ni al-Furqan, ndio upambanuzi baina ya haki na batil. Matukio haya au tukio hili lilitokea katika mwaka wa pili kama tulivyosoma hapo nyuma kwamba haya ni matukio ya mwaka wa pili wa Hijiria. Anasema rahimahullah, lam yatul al-ahdu, hazikurefuka zama, bitilka al-'ir al-'azimati, kwa msafara huo mkubwa, allati kharaja laha alayhi salatu wassalam, msafara ambao aliutokea Mtume alayhi salatu wassalam, wa hiya mutawajjihatun ila Sham, na hali ya kuwa msafara huo ni wenye kuelekea Sham. Muda hukurefuka. Falam yudrikha, kisha hakuudiriki, hakuupata. Tumesoma hivyo kwamba alipokwenda ukawa ushapita msafara. Walam yazal mutaraqiban rujuaha, hakuacha kuwa ni mwenye kungojea kurudi kwake, hakuacha kuwa ni mwenye kungojea kurudi kwake. Falamma sami'a birujuiha, wakati aliposikia kurejea kwake kwamba sasa ule msafara uliukosakosa wakati ukielekea Sham, ule msafara ule ulikuwa ukielekea Sham wewe ukaukosa, sasa warudi. Aliposikia habari za kurejea kwake, nadaba ilaiha ashabahu, aliwatangazia kuendea msafara huo masahaba zake. Nadaba, aliwatangazia, aliwaita. La yasaluna akhahum hina yandubuhum ay yad'uuhum. An-nadbu maana yake ni ad-du'a vile vile, kuita, kutangaza. Sawa. Kwa hiyo nadaba ilaiha ashabahu, aliwatangazia, aliwaita kuuendea msafara huo masahaba zake, aliwaita masahaba zake watoke uendee msafara huo. Waqala hadhihi iru quraish, na akasema huu ni msafara wa Makuraish, fakhruju ilaiha, utokeeni. Fakhruju ilaiha, utokeeni. La'alla Allah an yunaffilakumuha, huenda Allah Akawapa ngawira kwenye msafara huo. La'alla Allah, huenda Allah ayunafilakumuha, akawapa ngawira katika msafara huo. Faajaba qaumun, likaitikia kundi au wakaitikia jamaa, qaumu katika masahaba wakaitikia wito ule. Wathaqula akharun, na wakawa wazito wengine. Wathaqula akharun, na wakawa wazito wengine. Kwa nini? Lidhannihim anna ar-rasula sallallahu alaihi wasallam lam yurid harba, kwa kule kudhania kwao kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam hakukusudia vita. Walidhania kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam hakukusudia vita. Fa innahu lam yahtafil biha, hakika jambo lilivyo hawakukusanyika kwa ajili ya vita hivyo au kwa ajili ya msafara huo. Kwa hiyo hawakutoka watu wengi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipolizungumzia jambo lile, watu wakaona hakukusudia kwamba ni vita wala sio amri ya wajibu. Jamani, tokeni msafara huo, huenda Allah akawapa ngawira. Bal qal man kana dhahruhu hadira falyarkab ma'ana, bali alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule ambaye mnyama wake yuko hadhir, basi na safiri pamoja na sisi, apande tusafiri pamoja naye. Man kana dhahruhu hadira, yule ambaye mnyama wake ni hadhir, kwa maana mnyama wake yupo. Jamaa, kama kuna mtu yuko tayari na kipando chake hapa, tutoke pamoja. Hivi ndivyo alivyosema Mtume kuwaambia masahaba zake sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa radiyallahu an ashabihi. Walam yantadhir man kana dhahruhu ghaiba, na hakumngojea yule ambaye mnyama wake hayuko, kwamba mimi mnyama sina mnyama mpaka nikatafute. Hawakungojewa hao. Walam yantadhir, na hakumngojea man kana, walam yantadhir man kana dhahruhu ghaiba, na hakumngojea yule ambaye mnyama wake hakuweko. Fakharaja li thalathi layalin khalawna min ramadana, akatoka Mtume sallallahu alaihi wasallama katika wakati wa siku tatu zilizopita. Li thalathi layalin, kwenye siku tatu, khalawna zilizopita, min Ramadhan, katika mwezi wa Ramadhan, kwa maana tarehe 3 ya Ramadhani Mtume sallallahu alaihi wasallama akatoka Madina, baada an walla ala almadinati Abdullah ibn Ummi Maktum, baada ya kumtawalisha kwenye mji wa Madina, baada ya kumtawalishia Madina Abdullah ibn Ummi Maktum, akamwambia wewe sasa utakuwa khalifa baada yangu. Akaachwa pale Abdullah ibn Ummi Maktum ndiye atakayewaongoza kwenye swala za jamaa na aljumaa na mambo mengine ambayo alikuwa akisimamia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo ya kiibada. Kwa hiyo tutakuwa narudi kwake. Wakana ma'ahu 313 rajulan, na walikuwa pamoja na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam watu 313, watu 313. Mi'atani wa nayifin wa arba'una min al-ansar, watu 200 na zaidi na 40 na zaidi katika ansar, au ni katika ansar, watu 240 na kitu walikuwa ni katika ansar. Mi'atani wa nayifun wa arba'una min al-ansar, watu 240 na zaidi walikuwa ni katika ansar. Walbaquna min almuhajirin, na waliobakia ni katika muhajirin. Wa ma'ahum farasan, na walikuwa pamoja na wao farasi wawili tu. Waislamu walikuwa na farasi wawili tu. Wa sab'una ba'iran, na ngamia 70. Wa sab'una ba'iran, na ngamia 70. Ya'taqibunaha, wanawapanda kwa zamu.
Panda hawa wanashuka hivyo hivyo wanapokezana. Walhamilu liliwa'in Mus'ab ibn Umair al-Abdari, na mwenye kuibeba bendera alikuwa ni Mus'ab bin Umair al-Abdari. Mus'ab bin Umair ambaye ni min Bani Abdiddar. Al-Abdari imefanywa nahti ikaja al-Abdari, lakini asili yake ni min Bani Abdiddar, ambaye atokana na ukoo wa Abdiddar, kama vile inavyosema al-Abshami akikusudiwa min Bani Abdi Shams, katika kabila Bani katika ukoo wa Abdi Shams, Abshami, Abdari, Al-Hadrami, yani min Hadramaut. Walamma alima Abu Sufyana bikhuruji ar-rasuli sallallahu alayhi wasallam, wakati alipojua Abu Sufyan, wakati Abu Sufyan ndio ni kafir, bali kiongozi wa makafiri pale Makka. Baada ya kufa Abu Talib, uongozi wa Makuraishi ukaenda kwa Abu Sufyan. Sasa yeye ndiye alikuwa na msafara huo unaotokea Sham. Sasa alipojua Abu Sufyan bi khuruji rasuli sallallahu alayhi wasallama, kutoka mtume sallallahu alayhi wasallama, istajara rakiban, alimkodisha mpanda farasi. Istajara rakiban, alimkodisha mpanda farasi, liyati ya Quraishan, ili awaendee Makuraish, wa yukhbirahum alkhabar, na awape wao habari. Akamkodisha mtu kwamba bwana wewe nitakulipa, nenda mbio sana mpaka Makka, kawafahamishe Makuraish kwamba sisi tunavamiwa huku na Muhammad na masahaba zake, peleka habari hizi kwa haraka sana. Falamma alimu bidhalika, wakati walipolijua hilo, Makuraish walipojua kwamba kuna jambo hilo, tayari taarifa zimewafikia. Falamma alimu bidhalika, walipolijua hilo, adrakatuhum hamiyatuhum, uliwapata wao mori wao, liliwapata wao gogi lao, hamia ile, kwa maana mori ile, jazba ile, kapanda ule mori, kwa nini atufanyie hivi? Hamiyat aljahiliya, gogi la kijahilia, mori wa kijahilia, uliwapanda ule mori. Wakhafu ala tijaratihim, na wakaogopea biashara zao. Fanafaru siraan, wakatoka kwa haraka. Walam yatakhallaf min ashrafihim illa Abu Lahab ibn Abd al-Muttalib, hakubaki nyuma katika watukufu wao isipokuwa Abu Lahab ibn Abd al-Muttalib, pamoja na uadui wake mkubwa sana, yeye akabaki. Abu Lahab ni ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Lahab bin Abd al-Muttalib jina lake Abdul Uzza ibn Abd al-Muttalib, na baba yake Mtume ni Abdullah ibn Abd al-Muttalib, mtu na ndugu yake na kaka yake. Fa innahu arsala badalahu al-As ibn Hisham ibn al-Mughira, hakika yeye alipeleka badali yake, alimpeleka badali yake Al-As ibn Hisham ibn al-Mughira. Wa arada Umayyah ibn Khalaf an yatakhallafa, na alikusudia Umayya ibn Khalaf kubaki nyuma, lihadithin haddathahu iyyahu Sa'd ibn Mu'adh, kwa ajili ya mazungumzo aliyomsimulia yeye Sa'd ibn Mu'adh, hinama kana mu'tamiran, wakati alipokuwa ni mwenye kufanya umra, baada alhijrati biqalil, baada ya hijra kwa muda mchache. Huyu Sa'd ibn Mu'adh alipokwenda kufanya umra baada ya hijra, alikutana na Abu Lahab, kuna mazungumzo alimwambia. Haithu qal, pale aliposema, kama rawahu al-Bukhari, kama alivyoipokea habari hiyo al-Bukhari, asema sami'tu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yaqul innahum qatiluk, kwamba kama alipopokea al-Bukhari, nimesikia kutoka kwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam anasema hakika wao ni wenye kukuua wewe. Qala bimakkata, akauliza Umayya bin Khalaf, wataniua hapa Makka? Qala la adri, akamwambia hapana, sijui.
Fafazia lidhalik, akaogopa kwa hilo. Wahalafa alla yakhruja, na akaapa akala kiapo kwamba sitoki Maka. Wahalafa alla yakhruja, na akala kiapo cha kutokutoka, alla yakhruja, kutokutoka, kwamba mimi bwana sitoki hapa Maka, maana nikitoka nje ya Maka uwezekano wa kuuawa upo, lakini ndani ya Maka hakuna mtu anayeweza kuniua, kwa hiyo mimi sitatoka. Hajui kwamba mtu anapoandikiwa almauti basi atayafuata huko yalipo, kwa sababu mtu huyafuata mauti na mauti pia humfuata kama vile ambavyo riziki inavyomfuata mtu au kuifuata riziki. Kwa hiyo hakujua hilo, akaapa kwamba mimi sitoki Makka maadamu huyu Saad bin Muadh ameniambia hivi kwamba Muhammad kasema. Wao waona kwamba muongo, wanasema hivyo kadha kadha, lakini wakielezwa habari zinawaingia kwamba kweli hii, lakini nafsi zao jahadu biha wastaiqanatha anfusuhum dhulman wa uluwa. Hiyo ndio tabia yao, wanamkanusha, wanazikanusha ayat pamoja na kwamba katika nafsi zao wanayakini nazo, wanakanusha kwa ndimi tu. Aya, anasema faabahu Abu Jahl, akamkosoa yeye Abu Jahl, akamkosoa yeye Abu Jahl. Kuna baadhi wanasema akamwambia tutakununulia vidani, vipuli, tutakununulia mitali, khalkhali zile vikuku utavaa. Waogopa kwenda wewe? Tutawanunulia nyote, kama vile tutawanunulia madera nyote hapa. Tabaki, na mbaki hapa nyinyi. Si wanaume wa kweli kweli. Faabahu, akamtia kasoro, akamkosoa yeye Abu Jahl, walam yazal bihi, hakumwachia yeye hatta kharaja qasidan arruju' ba'da qalil. Hakumwachia mpaka akatoka. Abu Umayya bin Khalaf akatoka, lakini asema qasidan arruju' ba'da qalil, hali ya kuwa ni mwenye kukusudia kurudi baada ya mwendo mchache, kwamba acha nitoke nao hawa, nifika pale mbele mimi nageuza, nikichomoka pale hakuna mtu atajua. Walakin iradatullahi fawqa kulli irada, lakini utashi wa Allah uko juu ya kila utashi. Fa inna maniyatahu saqatuhu ila hatfihi, hakika kifo chake kilimkokota yeye, hakika kifo chake kilimkokota yeye ila hatfihi, mpaka kwenye mahali pa kufa kwake. Rughma au raghima anfuhu, idhalilike pua yake, au pamoja na kudhalilika pua yake, kifo chake kimempeleka kule. Wakadhalika azama jama'atu min al-ashraf ala al-qu'ud, na kama hivyo liliazimia kundi katika watukufu wa Makka kubaki, kwamba hawatakwenda, wakaazimia kukaa. Faiba alaihim dhalik, wakakosolewa juu yao kwa hilo. Wabihadha ajma'at rijalu Quraish ala al-khuruj, na kwa sababu hii wakaazimia, wakapatana wanaume wa Quraish juu ya kutoka. Fakharaju ala as-sa'bi wadh-dhalul, wakatoka hali juu ya hali ya ugumu na udhalili au na unyonge, wakatoka hivyo hivyo. Amamahumul qainatu, mbele yao kuna wasichana waimbaji, yughannin, wanaimba au hali ya kuwa wanaimba, bihijai muslimin, wanaimba kwa kuwatusi na kuwashambulia Waislamu. Wakawatanguliza wasichana alqainat na waimbaji wale kuwahamasisha wazee watoke, nao wakatoka asharan wa batara bihijai almuslimina, kwa kuwashambulia, kwa kuwatusi Waislamu. Anasema Allah, wa idh zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, nakumbuka alipowapambia wao shaitani matendo yao. Kumbuka alipowapambia wao shaitani matendo yao, aliyepamba yale matendo yao. Waqala, na akawaambia shaitani, la ghaliba lakum al-yawm, Hakuna mwenye kuwashinda nyinyi hivi leo, minan nasi, katika watu. La ghaliba lakum alyawma minan nas, hakuna mwenye kuwashinda nyinyi hivi leo, leo hii hakuna atakayewashinda katika watu, hakuna mtu yote atakayewashinda. Wa inni jarul lakum, na hakika mimi ni mwenye kuwanusuru nyinyi. Shetani huyo, ashaitan amewapambia jambo lao, akawaonyesha kwamba jambo hili ni zuri na nyinyi hamwezi kushindwa leo. Kwanza mko wengi, nyinyi watukufu, mamwinyi, mabwana wakubwa, mashujaa, mwajua vita. Akawalipamba jambo lao likapambika katika macho yao, alimalizaini jambo lao, wao wakatoka katika miji yao batara wa riaa nnas. وقد ضرب الله عمل الشيطان هذا مثلا يعتبر به أو يعتبر به ذو الرأي من بعدهم. وقد ضرب الله عمل الشيطان هذا مثلا، na ameipigia Allah amali ya shaitani hii amali ya shaitani ameipigia mfano ambao yaatabiru bihi dhau rai, wanauzingatia mfano huo watu wenye rai, min ba'dihim, waliokuja baada yao. Watu wenye akili wanauchukulia kwamba huu ni mfano wa kuzingatiwa. Faqal, akasema Allah, kamathali shaitan, ni kama vile mfano wa shaitan. Idh qala lilinsani kfur, wakati alipomwambia mtu kufuru. Falamma kafar, wakati alipokufuru huyo mtu qala inni bari'un mink, akamwambia hakika mimi niko mbali na wewe. Inni akhafu Allah rabbal alamin, hakika mimi ninamuogopa Allah bwana wa viumbe. Wa hakadha kana amaluhu fi hadhihi alwaqi'a, na kama hivi ilikuwa amali yake katika tukio hili. Hivi ndivyo ilivyokuwa amali yake shaitani katika tukio hili. Falamma taraat alfi'atani, wakati yalipokutana makundi mawili. Taraat kwa maana talaqat, wakati yalipokutana makundi mawili, nakasa ala aqibaihi, shaitani alirudi nyuma juu ya visigino vyake, alianza kukimbia. Yani wale walikuwa wamesuhubiana na shaitani kwenda kuwapiga Waislamu, na huku akiwazainia jambo lao. Sasa makundi yalipokuwa yameshakutana hivi, shaitani aligeuza akawa anarudi nyuma. Waqala inni bari'un minkum, na akasema kuwaambia wale washirikina, hakika mimi niko mbali na nyinyi. Inni ara ma la taraun, hakika mimi ninayaona yale msiyoyaona. Inni ara ma la taraun, hakika mimi ninayaona yale msiyoyaona. Inni akhafu Allah, hakika mimi ninamuogopa Allah. Wallahu shadidul iqab, na Allah ni mkali wa adhabu. Wallahu shadidul iqab, na Allah ni mkali wa adhabu. Walaqad nasarakum Allahu bibadrin wa antum adhilla fattaqullaha la'allakum tashkurun. Anasemaje aya inayofuata? Kwanza moja, idh hamma ta'ifatani minkum an tafshalu wa idh ghadawta min ahlik tubawwi'u almu'minina maqa'ida lilqitali wallahu sami'un 'alim. Idh hamma ta'ifatani minkum an tafshala wallahu waliyuhuma wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون. إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم ب3000 من الملائكة منزلين بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم ب5000 من الملائكة مسومين وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم. Aya hizi zinazungumzia tukio la vita vya Badri. Asema kumbuka, atazitaja hizi aya na si kwa nini hajazitaja aya hizi.
Na ndio mahali pake. Kumbuka uliporauka wewe, ulipotoka wewe kwa jamaa zako, kwa ahli zako, ukawa unawapanga Waislamu katika mule mwahala mwa kupigana vita, na Allah ni samiu na alim. Nakumbuka idh hamma taifatani minkum an tafshala, wakati yalipokusudia makundi mawili miongoni mwenu nyinyi kuogopa. Ilikuwa ni Bani Salama na Bani nani wale? Makabila mawili katika Ansari. Bwana sisi, wakawa wanakusudia, wakawa wamekusudia, wameogopa yani. Wallahu waliyuhuma wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Sasa anasema Allah, na hapa hakika Allah amewanusuru nyinyi katika Badri, na hali ya kuwa nyinyi ni wanyonge, ni madhalili kidogo sana, idadi yenu ndogo, maandalizi ni madogo ukilinganisha na makufara. Idadi yao kubwa, maandalizi yao ni makubwa. Lakini Allah aliwanusuru katika vita vya Badri. Wa antum adhilla fattaqullaha la'allakum tashkurun. Alafu ittaqulu, anasema ittaqulu lilmu'minin. Kumbuka we Muhammad uliposema kuwaambia waumini, alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum bi 3000 min almalaikati munzalin, hivi hakuwatosha nyinyi Mola wenu kwa kuwaongezeeni nyinyi, kwa kuwasaidieni nyinyi, kwa kuwaletea malaika 3000, hali ya kuwa ni wenye kuteremshwa malaika hao? Bala, kwa nini aliwatosha Allah? Kwa hiyo intasbiru watattaqu, mkisubiri na mkamwogopa Allah, wayatukum min fawrihim hadha, na wakiwajieni nyinyi kwa wakati wao huu, wakija hivi sasa, yumdidkum rabbukum bi 5000 min almalaikati musawwimin, atawaongezeni, atawanusuru nyinyi Mola wenu, atawatia nguvu nyinyi Mola wenu kwa kuwaletea malaika 5000 hali ya kuwa ni wenye kutiwa alama. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala aliwanusuru Waislamu katika vita vya Badri, lakini ziko aya maalum ambazo zitakuja katika sehemu ya mbele hapo. Allah subhanahu wa ta'ala atawatajia neema yake kwa watu hao waliohudhuria Badri, idh yurikahumullahu fi manamika qalila walau arakahum kathiran lafashiltum walatanaza'tum fil amr walakinna Allaha sallam innahu alimun bidhati sudur. Habari za Badri zimeelezwa katika Al-Anfal kwa kirefu na zimeguswa kidogo tu katika sura ya Al Imran, lakini vita vya Uhud vimeelezwa kwa kirefu karibu aya 40 katika sura Al Imran. Naam. Wa kana iddatu man kharaja min al-mushrikin, na ilikuwa hisabu idadi ya waliotoka katika washirikina 950 rajula, watu 950, maahum mi'atu farasin, na hali ya kuwa pamoja na wao farasi 100. Angalia watu 950 na wana farasi 100. Waislamu wana farasi wawili, wa 700 ba'ir, na ngamia 700. Waislamu wana ngamia wangapi? Ngapi? 70. 70 kwa 700 ni mara ngapi? 10. Farasi wawili kwa farasi 100. Hakuna uwiano kabisa. Kwa idadi ya makafiri ilikuwa ni kubwa na maandalizi yao ni makubwa. Waislamu walikuwa kidogo na maandalizi yao yalikuwa ni madogo.